Mungu wetu. Simama mahali ulipo tukamwabudu Mungu. Unaweza kuinua mikono yako juu tukamwambie Mungu aanze na sisi amalize na sisi, na bado tunamwamini. Haleluya. Unaweza kuinua mikono yako juu tukamwabudu Mungu wetu. Nianze na wewe, nimalize nawe. Safari yangu iongozwe nawe. Nianze na wewe, nimalize nawe. Safari yangu iongozwe nawe. Baba, nianze
Msogee mkae hapa.
Amen.
Hizi siti mbili zinaomba msogee mkae hapa.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda kusifu. Naomba usifu roho na kweli kama namtumikia Mungu.
Amen. Amen.
Karibu praise kwa ajili ya kusifu.
Amen. Haleluya. Makofi mengi kwa ajili ya Bwana Yesu. Natamani wote tunapiga makofi kwa ajili ya Bwana Yesu. Sio kwa ajili yangu, kwa ajili ya Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya.
Mfalme wa wafalme, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka. Baba, sifa hizi naomba zikapate kibali machoni pako. Kila mmoja aliyekusifu katika roho na kweli akapokee baraka sawasawa na vile alivyokubariki wewe Mungu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, watoto wako tunakuja mbele zako, tunatoa katika vile vingi ulivyotubariki Bwana, nasi tunatoa hivi vichache. Tunaomba Mungu ukapate kutubariki sawasawa na mapenzi yako. Usimwache mama yule, usimwache baba yule, usimwache kijana yule, wala usimwache binti yule. Napowagusa wengine nao usiwapite Bwana mchana wa leo. Katika jina la Yesu ninaachilia nguvu yako kupitia sadaka hii Baba, nikiomba na kushukuru. Amen.
Amen. Haleluya. Uliyekaa chini unaweza kusimama juu ili ukae tayari kwa ajili ya kumtolea Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba mtumishi maalum kwa uombe kwa ajili ya matoleo.
Amina. Funika macho yako, tuombe. Mungu mtakatifu, asante Bwana kwa kibali ulichotupa. Sisi ni akina nani Bwana hata utubariki Mfalme? Nasema asante kwa siku ya leo, maana imekuwa ni siku ya baraka machoni pako na machoni petu Bwana. Tazama wanao waliingia na chochote walichokutolea, walichobariki. Mungu, naomba ukaendelee kuwabariki sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, naomba na kuamini, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Juu umwambie Yesu, na ni wakati wako sasa. Naomba uniguse kwa Roho wako Mtakatifu, nisitoke kama nilivyoingia. Haleluya. Yesu, wanao tuko mahali hapa, tunaomba utuguse Baba, usituache. Haleluya.
Tumwambie Mungu kwamba ni mchana mwingine tena tunatamani atuguse na sisi. Hakuna mwanadamu ajuaye mahitaji ya mtu isipokuwa Baba yetu aliye mbinguni. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu tumeinamisha mioyo yetu kwako, uliye mpaji wa vyote. Sisi maisha yetu hayajawa sawa machoni pako, tumekutenda dhambi na wala hatukustahili hata kulitaja jina lako, maana ndiyo uliyesema kila alitajaye jina lako na aache uovu. Tunajikung'uta mbele ya msalaba wako, tunaomba toba na rehema kwako, tunaomba utusamehe Bwana, maana umesema katika Zaburi kwamba hesabu maovu yetu, ni nani anaweza kusimama? Lakini kwako uko msamaha, ili wewe Mungu uogopwe. Ndiyo maana tunakuja mbele zako kwa toba na rehema, ili utupe kibali cha kupandia madhabahu yako, lakini utupe nafasi ya Roho Mtakatifu ndani mwetu, ili aweze kusema na maisha yetu, atufundishe na utupe neema ya kuishi katika hicho tutakachofundishwa. Mchana huu leo ninakataa nguvu za giza zinazojidhihirisha katika ibada ili kuharibu kusudi lako e Bwana. Kila roho za maji zilizotumwa kuleta tofauti katika ibada hii ninazipinga katika jina la Yesu. Kwa mamlaka ya damu ya Yesu ninaziondoa, hazina nafasi kabisa. Roho za agent zinazokwenda kuingia mahali hapa kwa ajili ya kugeuza nia za watoto wako, kwa ajili ya kufisha akili zao wasipate kuelewa. Tangu sasa, achia fahamu zetu, achia akili zetu. Roho Mtakatifu, tawala na kumiliki, ukaseme nasi, ukatufundishe katika damu ya Yesu. Amen. Ongeza makofi kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Nilikuwa nataka nizoom hivi sasa nikawa mbona sioni mamba.
Naamini kwamba kila mmoja amekula mchana huu wa leo. Kwa hiyo tumekula chakula cha mwili, tunasubiri kula chakula cha rohoni. Kama ndivyo, sema amina. Sema amina. Inawezekana kabisa kuna mtu hajauona mchana wa leo, lakini katika Bwana uwe na amani. Uwe na amani, Bwana atakutendea muujiza panapo majira yake. Sema amina kwa Bwana. Muda wetu hautoshi, lakini pamoja na kwamba muda hautoshi, tunayo nafasi ya kutumia huo mchache kwa ajili ya neno la Mungu. Naomba kujitambulisha kwenu. Naona sura nyingi na wafahamu, lakini wachache wao si wafahamu. Inawezekana pia na wao wakawa hawanifahamu. Lakini kusudi langu zaidi ni kumtambulisha Yesu Kristo, ambaye huyo anaweza kubadili maisha yako. Ninaweza nikajitambulisha afu nisikusaidie kwa chochote. Sema amina kwa Bwana. Lakini kwa ajili ya afya tukikutana usiniite we jamaa. Naitwa Joel Makusu, ni mkinga mmoja aliyeokoka. Sema amina kwa Bwana. Sema amina kwa Bwana. Nichukue nafasi kumshukuru Mungu kwa ajili yenu. Naamini mmeendelea kumtumikia Mungu kwenye madhabahu hii, lakini pia mmeendelea kuwajibika kwenye kampuni hii, kwa maana tupo ili vitu vyote viendelee. Mungu awabariki sana, lakini niwape pole. Nimepata taarifa ya mambo ambayo yalifanya nafsi zenu ziname. Niwapeni pole katika hilo, lakini niwapeni hongera pia kwa kusherehekea vizuri siku ya Pasaka. Ni muda mrefu kidogo sijawepo mahali hapa. Nilikuja nikaaga baadhi ya viongozi kwamba tuna jukumu la Pasaka mwaka huu. Tulikuwa na mkutano wa Pasaka kwenye bonde la Uyole, eneo la Makondeko pale. Kwa hiyo tulikuwa tuna maandalizi karibu mwezi mmoja na kitu. Kwa hiyo katika hiyo sikufanikiwa kufika kushiriki nanyi, lakini baada ya Pasaka kumaliza, tunamshukuru Jehova, alijitwalia watoto wa kike na wa kiume wakakimbilia kwa Bwana. Kwa hiyo baada ya Pasaka tulikuwa na semina ya wiki moja na kidogo kwa ajili ya wale waliokoka kupata mafundisho ya awali. Leo Mungu amenipa neema ya kushiriki pamoja nanyi ibada hii ya leo, mchana mzuri kabisa, sawasawa na Mungu alivyotukusudia. Wacha atubariki sawasawa na mapenzi yake. Sema amina kwa Bwana. Mwambie jirani yako hongera kwa kuingia nyumbani kwa Bwana. Basi kama unayo Biblia, naomba ufungue pamoja nami kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 3. Kabla sijasema mstari wa ngapi, ni ipongeze madhabahu hii ya RGL pamoja na praise team, the way mlivyopendeza. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Lakini si hivyo tu, na namna ambavyo mmeamua kumtumikia Mungu. Mungu awabariki na Mungu atawalipa msipozimia mioyo. Baada ya hapo nikwambie kwamba tunakwenda kusoma ile Wafalme wa Kwanza 3 mstari wa 16 hata 27. Ni habari ndefu kidogo, lakini neno la Bwana limetunzwa hivi: Ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme, wakasimama mbele yake. Na mwanamke mmoja akasema, E Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. Akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mjakazi wako, nilipokuwa usingizini. Akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa. Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai na mtoto wako ndiye aliyekufa. Na mwenzake akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wako ndiye aliyekufa na mtoto wangu ndiye aliye hai. Ndivyo walivyosema mbele ya mfalme. Ndipo mfalme akasema, huyu anasema mtoto wangu yu hai na mtoto wako amekufa, na huyu anasema mtoto sivyo hivyo, bali mtoto aliyekufa ni wako na mtoto aliye hai ni wangu. Mfalme akasema, nileteni upanga. Akaleta upanga mbele ya mfalme. Mfalme akasema, mkate mtoto aliye hai vipande viwili, kampe huyu nusu na huyu nusu. Ndipo mwanamke yule ambaye mtoto aliye hai ni wake akamwambia mfalme, kwa maana moyoni mwake alimwonea mtoto wake huruma, akasema, E Bwana wangu, mpe huyo mtoto aliye hai, wala usimuue kamwe. Lakini yule mwingine akasema, asiwe wangu wala wako, na akatwe. Ndipo mfalme akajibu akasema, mpe huyu wa kwanza mtoto aliye hai, maana yeye ndiye mama yake. Unaweza ukamchapia Yesu makofi na vigelegele. Hekima hii pia ilikuwa ni miongoni mwa kazi kubwa aliyoamua kwa hekima aliyopewa na Mungu, na taifa la Israeli na dunia nzima ikashangaa juu ya hekima iliyokuwa juu yao. Katika kisa hiki tulichokisoma, yapo mambo mengi unaweza kujifunza kupita hapo, lakini nikaona mchana huu wa leo tuzungumze machache juu ya mahusiano yetu na rafiki zetu na ndugu zetu na jamaa zetu walio karibu sana na sisi, ambao tunaishi nao, ambao tunafanya kazi pamoja, ambao hatuwezi kuwaficha kitu. Hawa ni wanadamu kama walivyo wanadamu wengine. Mahusiano haya Hakuna anayekulazimisha kuyafanya, ni wewe unaamua kumchagua miongoni mwa wale unaowafahamu kuwa mtu wako wa karibu, ili unapopata shida akusaidie na anapopata shida umsaidie. Lakini zaidi ya hivyo, ndiye mtu wa pekee unayeweza kumwambia siri zako zote, kwa sababu ni rafiki yako. Nimesema hakuna mtu anaweza kukulazimisha, ni wewe umeamua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pamoja na mimi naomba upunge mkono yule aliye na rafiki. Usinyoshe tu mkono, umeelewa? Yaani kama una rafiki nyosha mkono. Yaani kama una rafiki nyosha mkono. Hii safi. Wapo watu hawana marafiki kabisa. Halo, aliye na rafiki anyoshe mkono, kwamba tukitaka habari zako tutazipata kwake, na hakuna jambo umelificha kwake. Halo, halo. Nafikiri naeleweka. Amen. Hawa watu tuliwasoma ni wanawake wawili. Hawa wanawake wawili walipatana sana na walikuwa marafiki wakubwa. Hata baadhi ya mambo fulani yalikuwa yakifanana. Biblia inaniambia hawa watu waliishi nyumba moja, na sio nyumba moja tu kwa jinsi ya Biblia, chumba kimoja. Chumba kingapi? Chumba kimoja. Lakini pia walifanya kazi moja, wote walikuwa makahaba. Hawakuishia hapo, wamefanya kazi ya ukahaba kwa muda mrefu sana. Ninaamini utanielewa mbele ninaposema. Ninaamini walikaa chini kwamba ndugu yangu, tumedanga vya kutosha, tunaweza tukafa sisi na majina yetu yakapotea. Unaonaje tupate watoto? Biblia haijasema, ila inasema hicho kipo nyuma ya pazia. Kama unanibisha basi ukienda mbinguni au jehanamu kawatafute hao waulize. Walipatana na wakaona ni jambo jema kutoka kwenye ukahaba na kuonekana sasa ni mama anayeweza kulea mtoto. Wote walipata mimba. Sasa Biblia inasema walipata kwa mume mmoja au kila mmoja alipata kwa mume wake, mimi sijui, lakini ninachoambiwa wote walipata mimba, na inawezekana kabisa kwa jinsi Biblia walifanya mambo hayo karibu siku zinafanana, lakini pia hata katika utaratibu wa wanawake inaonekana hawa pia walikuwa wanaelekeana. Maanake utaniambia kama, maanake huyu wa kwanza anasema mimi nilipozaa mtoto baada ya siku 3 na mwenzangu akafanya nini? Utakuwa unanielewa vizuri. Kwa hiyo utaona hawa jamaa namna ambavyo walivyoshibana, wakawa wote wamepata mimba na Mungu akawasaidia wakapata watoto wazuri, kila mmoja akawa na mtoto wa kwake. Biblia haijasema hao watoto ni wa kiume au ni wa kike, lakini ni watoto wa makahaba walioamua kuacha kazi ya ukahaba na kupata watoto. Biblia haijasema na haijaeleza kisa chao kwamba baada ya hapo biashara ya ukahaba iliendelea au la. Mimi na wewe hatujui, lakini nachotaka kujua mahusiano ya hawa watu. Bila shaka walikula pamoja toka huko nyuma mpaka hapa walipofika, lakini usiku mmoja kuna shida iliingia katikati yao. Si shida nyingine isipokuwa mtoto wa kahaba mmoja alikufa. Kwa jinsi ya maelezo wanasema alimlalia. Sasa unajua unaweza ukawa unajua kuzaa lakini hujui kulea. Halo? Halo? Eh? Kama umezoea kulala mguu kule mguu kule, ukishakuwa na mtoto unakuwa na discipline sasa. Ujue kabisa hapo kuna mtoto ambaye ukiweka mguu yake hawezi kusema mama unanilalia. Wewe mama unatakiwa kuwa makini. Biblia inasema alimlalia mtoto akafa. Asubuhi akaona haiwezekani kwamba mtoto, sio asubuhi, amini, usiku huo akagundua kwamba mtoto huyu amekufa. Kumbe mtoto amekufa, kwa hiyo nibaki na mtoto aliyekufa? Hapana. Akamchukua mtoto aliyekufa, akanyata, akaenda kwenye kitanda cha mwenzie, akamweka ile mtoto maiti pale, akamchukua mtoto aliye hai akakaa naye. Na kwa sababu Siku tatu umri wao huwezi kutofautisha kwa kuwatazama. Yule mwenye mtoto aliyeibiwa mtoto hao anapoamka anajikuta yupo na mtoto aliyekufa. Biblia inasema aliamka ili amnyonyeshe, akagundua mtoto amekufa, lakini mwenzie mtoto yupo hai. Mashaka yakamwingia. Anasema asubuhi alipomwangalia sana akagundua huyu sio mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kipo kitu ambacho Mungu ameweka juu ya wanawake. Hata kama alipokuwa anazaa alikuwa amepigwa upofu, lakini naambiwa akiamka anajua huyu ni mtoto wangu na huyu si mtoto wangu. Huyu ni mwanadamu mwenye dhambi kama mimi, kama wewe. Lakini Mungu ni zaidi ya mwanadamu. Yeye anawajua wanadamu wote, anasema hata hesabu ya nywele zao anaijua. Anasema akainuka akamwambia, ndugu, naona umenibadilishia mtoto, huyu mtoto alokufa sio kwangu, wa kwako. Akasema chaka kabisa na hizo habari. Wewe kama umemlalia mtoto amekufa unataka kunisumbua mimi? Mwambie naye lala, silale. Unataka kunisumbua, umelalia mtoto? Mtoto aliye hai ni wa kwangu na huyu aliyekufa ni wa kwako. Ubishani ule ulikuwa mkubwa sana. Huwezi kuamini kwamba ni watu waliofanya kazi moja ya ukahaba. Huwezi kuamini kwamba ni watu waliolala chumba kimoja. Huwezi kuamini kwamba ni watu waliopanga mipango kwa pamoja. Mfalme, maelezo yale pale nimesoma na wataendelea kusoma pale. Mfalme akaamua vile alivyotaka kuamua kutokana na maelezo yao. Akagundua kwamba huyu anayesema mfalme, usimkate huyo mtoto, mwache aishi, mpe huyo mwenzangu mtoto aliye hai, na mimi nimechukua haya maiti. Na yule mwingine anasema huyo mtoto akatwe, asiwe wangu wala wa kwako. Mfalme akaja, si kweli. Wanasema uchungu wa mwana aujuae nani? Aujuae mzazi. Huyu hana uchungu, kwa hiyo huyu aliyekufa uchungu umeisha. Huyu aliye hai anatakiwa katwe, sio wa kwake. Ninachotaka kuzungumza ni kwamba rafiki walioshibana, rafiki walioishi pamoja kwa upendo, kila mmoja alimwamini mwenzie, ilifika wakati waliogana. Kwa nini? Hakuna mtu alikubali kupata hasara, kila mmoja alitaka faida. Yule aliyepata hasara hakuwa tayari apate hasara peke yake, alitaka na mwenzie apate nini? Hasara. Mwambie jirani yako, usimwamini mtu, usimwamini mtu. Yaani hata kama anasema nimekupa sehemu ya moyo wangu, ni mwongo. Anasema hivyo sasa kwa sababu hayajua ya kesho. Kesho ikibadilika, sio yule uliyekuwa naye, ni mwingine, ni mwingine. Hebu naomba niulize swali. Hivi mke ni ndugu rafiki? Mke ni ndugu rafiki? Wewe lala pamoja, eh? Lala pamoja. Sasa nimekuambia usimwamini mtu. Kwa hiyo hata mke wako, hata mume wako usimwamini. Hutaki. Endelea kumwamini. Halafu siku utakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Unayetakiwa kumwamini ni Yesu peke yake. Yeye ndiye habadiliki. Kukiwa na magumu, Ishu za mpunga kule zinalipa. Wakaenda kulima mpunga. Wamelima mpunga miaka ile walipata gunia 60. Yaani walipata gunia 78, lakini wakachukua hizi gunia 18 wakazifanyia kulipa madeni na nini na nini, zikabaki gunia 60. Wakaenda kwa mwenyeji wao mmoja wakaomba wazihifadhi ili msimu wa bei zikipanda waje waziuze. Kumbuka wanapoondoka hapo wamepeana nauli, kila mmoja aende kwao wachukie muda ukifika. Umekwenda muda, umekwenda muda, bei zikapanda. Ndugu mmoja, jamaa mmoja kati ya wale wawili akaenda kwa jirani, jirani, nimekuja. Unakumbuka tulipa gunia zetu 60? Ndio. Mwenzangu anaumwa sana, hawezi kuja, kwa hiyo nimekuja kuzikoboa. Nikishazikoboa ili nikamfanyia utaratibu wa kumpeleka hospitali. Akakoboa zile gunia zote 60, akatembea. Yule bwana msimu umefika, kuna bei zipo hivi, twende. Anamtafuta rafiki yake, hapatikani. Tafuta rafiki yake, hapatikani. Tafuta, hapatikani. Akaondoka Mbalali. Kufika pale, hodi, karibu, habari za siku, salama. Zamani nimemtafuta mwenzangu simpati, lakini nikaona kwa sababu tuliweka gunia 60, ngoja mimi nichukue 30 za kwangu nimwachie 30 za kwake. Ambia wewe, mbona alishauza siku nyingi? Anasema alishauza siku nyingi. Akaingia ndani, anaona hakuna kitu. Yule jamaa alidondoka. Alipodondoka alipelekwa hospitali. Anainuka, neno la kwanza alilozungumza na hata mpaka nilipokuwa namkuta mimi anazungumza, gunia 60. Kwa hiyo ukimuuliza unaitwa nani, gunia 60. Unaenda wapi? Gunia 60. Unafanya nini? Gunia 60. Yaani anatembea anazungumza hivi. Huyo ni mwanadamu. Lakini mwanzo ulimwamini kwamba ni rafiki yangu, siwezi kumtupa, hawezi kunifanyia ubaya. Lakini ilipofika dhiki, alikugeuka na akakuachia maumivu. Anayestahili kuabudiwa, anayestahili kuaminiwa, yeye pekee yake anayesema, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akiinuka sawa, asipoinuka mimi naendelea. Tupo pamoja, tupo pamoja, kwa sababu hizi ndoa zipo hapa duniani. Kule kwa Baba hakuna ndoa. Kama nibishe kauliza wanafunzi, wasema Yesu tuambie, huyu jamaa, huyu mwanamke aliolewa na mume wa kwanza, mume wa kwanza akafa, akaolewa tena mke wa pili, mume wa pili akafa, mume wa tatu akafa, mume wa nne akafa, wa tano akafa, alafu akaja naye huyo mwanamke akafa. Hebu tuambie, akifufuka huko juu sasa atasimama na mume yupi? Jibu na Yesu aliambia kule juu hakuna kuoa wala nini. Kwa hiyo yapo mambo tunatakiwa tuyafanye hapa duniani, kule hayapo. Ukikosa kuyafanya hapa hufanyi kule. Kwa hiyo ndugu yangu ambaye hujaoa, ambaye hujaolewa, ni hapa duniani. Hapa hapa kule kwa Baba hakuna. Kwa maana nasema habari ya ufalme wa Mungu usimwamini mtu, hata mke wako hata mume wako usimwamini, kwa sababu kule kila mtu atasimama kwa miguu yake kujibu sawasawa na matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Umempa nani moyo wako? Nani umemkabidhi moyo wako? Nani umemkabidhi moyo wako? Kama umemkabidhi Yohane, ujue umekwisha. Ujue mimi nafahamu yapo mambo mengi ambayo dunia hii imekuwa ikishuhudia. Wapo watu wameishi pamoja na wamezaa watoto, lakini napotokea baba amepata ajali, kwamba sasa hivi jamani kilema hawezi kuinuka tena. Mama anasema hata kama nimezaa, anakusanya kilicho chake, afu unamwachia moyo. Una akili zote, una akili zote. Na huyo ni mwanadamu, anakuona una faida unapomtendea yale aliyoyafuata kwako. Yanapokosekana sio yeye, ni adui. Kama nabisha kauliza mabinti ambao walidanganywa na vijana alafu wakashika mimba. Sasa naomba unisalie tu katoto jamani, yaani umenifurahisha wewe pale nyumbani, unajua haiwezekani wewe kama yani. Akazaa. Yesu akazaa akapata mimba akasema, hey baby, na surprise leo. Sema nikusalie. Nina mimba. Toka. Chana mimi.
Nataka kusema mwanadamu anabadilika. Umenielewa vizuri? Anabadilika. Yaani wapo watu unaweza akawa wanacheza tu hapa, ile kucheza akapiga ngumi kwa mwenzie akadondoka akafa, akigeuka kulia kushoto hamna mtu, analala mbele. Huyo ni mwanadamu. Sasa kwa nini? Urafiki uko wapi? Urafiki uko wapi? Nisikilize, yupo Jehova peke yake ambaye ni Yesu Kristo. Yeye akikupenda anakupenda mazima, habadiliki yeye. Umeumwa yupo, umeishiwa yupo, umekufa yupo. Hata ukisimama mbele ya Baba atasimama kukukiri, maana amesema katika neno lake, atakayenikiri mbele ya watu na mimi nitamkiri mbele za Baba yangu. Kwa hiyo hata ukifa yeye yupo pamoja na wewe, hawezi kukimbia. Lakini leo hii ukilala, ukiamka asubuhi, mke wako hayupo, unakimbia hicho chumba na utahitaji watu wakusaidie. Sasa basi nihame chumba, siwezi kulala kule kule, maana nitakuwa naogopa. Lakini hana wako huyo, hayupo hivyo Yesu. Wewe ni Mungu haubadiliki, wewe ni Mungu haubadiliki, tangu zamani haubadiliki, tangu zamani haubadiliki. Wewe, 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 wewe haubadiliki, tangu zamani, tangu wewe Baba, wewe, wewe Yawe, wewe, wewe tangu wewe, sema tangu wewe. Wale ndugu tuliwasoma, kama tungepata nafasi ya kumwona huyu mwanamke ambaye mtoto wake alikuwa hai na usiku alibadilishwa, tukamshauri kwamba huyu rafiki yako ni mtu mbaya sana, achana naye, asingetuelewa na angeeleza sifa nyingi ambazo yeye amefanya. Lakini mwisho wa siku ilifika akagundua kwamba hakuwa rafiki mwema kama alivyomtarajia, alikuwa ni adui kwake. Wapo watu wanaishi maisha wanayoishi sio ya kwao, ni tu kwamba amekubaliana na mtu aishi maisha hayo. Na unapomwambia habari za kumpa Yesu Kristo maisha yake, anakuona kama ni mtu uliyechelewa sana. Nisikilize, Yesu yupo mlangoni kwako anabisha hodi. Yeye ndiye rafiki wa kweli, tena anao uwezo wa kukuonyesha mtu sahihi wa kuambatana naye. Bwana Yesu asifiwe. Anao uwezo wa kukuonyesha mtu sahihi wa kuambatana naye. Usimkabidhi mwanadamu moyo wako, mkabidhi Yesu peke yake. Yeye ndiye anayejua mwisho wako hata mwanzo wa maisha yako. Tena yeye ndiye anayetangaza mwisho hata kabla ya mwanzo. Nyanyua mkono wako wa kushoto, wa kulia weka kwenye moyo wako. Sema, Ee Bwana Yesu. Sema sana, Ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa wewe umenijua, umenifahamu tokea mbali, kwamba maisha yangu yamekuwa ya kutangatanga, moyo wangu haujatulia kwa sababu ninayo mashaka ya maisha yangu. Leo nimesikia upo Yesu peke yake usiyebadilika, kwamba wewe nikikupata nimepata vyote. Huwezi kuniacha nikiwa na afya, wala huwezi kuniacha nikiwa dhaifu. Ninakuja kwako, ninafungua moyo wangu, ninafungua moyo wangu, uingie ndani mwangu, ufanye makao wewe na Baba yako, ili mimi nifanyike kuwa mtoto wako.
Niishi kama vile Mungu upendavyo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nisamehe Bwana maovu yangu niliyoyafanya. Wakati mwingine ninakumbuka na wengine sikumbuki. Ninaomba e Bwana unisamehe, unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Tangu leo niwe wako, unitunze, uniongoze katika jina la Yesu. Panua kinywa chako, mwambie Mungu kile kitu nataka ushughulike na wewe. Baba yetu, ninakushukuru kwa ajili ya wakati mzuri. Baba, ninalibariki jina lako. Ndiyo Mungu peke yako uishiye milele, wala hapana Mungu mwingine. Wewe unatujua maisha yetu, ndio maana nasema hata kabla mjaomba nimekwisha kujua mnachotaka. Baba, peke yako unastahili sifa, heshima na utukufu. Asante kwa ajili ya neema yako uliyotupa ya kusikia ujumbe huo leo, kwamba wakati mwingine tunawategemea wanadamu sana kuliko kutegemea Mungu, na ndivyo ulivyosema katika neno lako kwamba alaaniwe mwanadamu amtegemee mtu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Baba, tunaomba rehema kwako, tunajivunia kwako, tukisihi neema yako Bwana ukatufunike na kututamia katika jina la Yesu. Tunakabidhi maisha yetu mikononi mwako, ututunze, utulinde, utuongoze sawa sawa na Zaburi 32 mstari wa 8. Umesema utatufundisha na kutuonyesha njia tutakayoiendea, utatushauri na jicho lako likitazama. Tangu leo usituache Bwana, peke yetu hatuwezi, tushike mkono, tusizame, katika jina la Yesu, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kama tumshangilie makofi na vigelegele kwa Yesu. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana kwa neno zuri. Huu wakati ni muda wa matangazo. Karibu kiongozi wa matangazo.
Amen. Naomba ufunike macho yako sasa tuombe. Baba mtakatifu, Mungu wetu ketie mahala pa juu palipoinuka sana, wewe ndiye uliye mkuu kuliko vitu vyote. Umesema umeketi juu mbinguni na macho yako yanawatazama wanadamu. Asante kwa ajili ya kusanyiko hili Mungu. Asante kwa ajili ya watoto wako Mungu waliokuwepo toka inaanza ibada mahali hapa Bwana. Tumekuona katika kipindi cha sifa, tumekuona katika kipindi cha matoleo, zaidi sana tumekuona kipindi cha neno. Ninaamini neno lako ni amina na kweli, na ninaamini kabisa kila aliyeingia katika ibada hii ameuona mkono wako. Naomba sasa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, neno lako lililopandwa mahali hapa kwa ajili ya watoto wako, ninaomba Bwana likaendelee kuzaa matunda. Ninaomba Bwana likaendelee kustawi. Ninaomba Bwana likaendelee kuchipua sawasawa na mapenzi yako. Sasa tunatoka mahali hapa Bwana, tunakwenda kwenye majukumu yetu. Ninaomba Bwana usituache. Kila mmoja mahali alipo, ilipo kazi yake, ilipo shamba lake, ilipo biashara yake, Mungu ukasimame pamoja naye, ukawalinde, ukawatetee, ukawapiganie, zaidi sana ukawaimarishe katika